Bwana, back in again in the business na it's another day na wakati kukunikisha na kukiapenisha tena ile mbaya. This is the Cash, mimi naitwa Dulaziz. Leo nipo jijini bwana kuangalia tuna ufungaje mwaka 2019 na tunaingiaje basi mwaka 2020. The Cash ipo kitani kuweza kupata maoni ya watu na jinsi gani watu wanataka kuingia mwaka 2020. Tunaingia miguu yote ama mmoja tu? Imekaaje hiyo? Tunaenda kitani kuelewana na wana wewe. Usikae kinyonge, twenzetu. Mimi naitwa Dulaziz, tukae wote twende basi. Gari letu la 2020 linaendaje? Tuna vitu tunaviacha, lakini kuna vitu tunaenda navyo. Sasa twenzetu tukaone kitu gani watu wanaacha na kitu gani watu wanaenda nacho, bila kusahau ile budget ambayo mwaka 2019 tunaiacha na budget ambayo tunaingia nayo 2020. Dulaziz in the house, let's go. Eh bwana, inakuaje?
Fresh kama kawaida.
Uko poa sana? Maisha yanaendaje?
Da, maisha ndio hivyo unavyoona mchaka mchaka.
Pesa nini?
Da, pesa imekuwa ngumu sana kuna utafutaji, yani kuna nani, yani kuna kazi yenyewe kupatikana ngumu, si unajua? Hela imekuwa ngumu kiufupi yani.
Sasa tunaondoka 2019 tunaelekea 2020. Ukipata nafasi ya kukaa siti moja na Mheshimiwa Rais, utamwambia kitu gani aache cha 2020, 2019 2020 mpakae poa?
Mimi ninachoomba isa mheshimiwa, kwanza kuna upande wa hela, kwanza na upande wa kazi. Vijana tuwe na kazi, si unajua? Kazi zetu ngumu hivi, tunaelewa, hatuna ajira, tumejiajiri. Unajua, inabidi sasa tupate kidogo ajira. Sasa hivi tumejiajiri na mikono kama unavyoona na kazi yenyewe sasa hivi inavyokuwa ngumu. Kwa 2020 ninavyoomba mheshimiwa atoe ajira kwa vijana.
Ila nao umejipanga, upo tayari na 2020?
Nipo tayari na 2020 tena kabisa.
Ah, basi poa, ngoja nipige story na mwanangu mwingine. Bwana, inakuaje?
Kama kawaida.
Fresh, uko poa sana?
Ah, niko bie mwanangu.
Ah, sasa umejipangaje na mwaka 2020? Budget ambayo umetumia mwaka huu hapa, ndio hiyo budget ambayo utakayotumia mwaka ujao?
Ah, mambo hayawezi kuwa sawa, mambo hayawezi kuwa sawa kwa sababu mambo yanabadilika. Na ukienda kutoka kwenye hatua hii ukienda kwenye hatua nyingine lazima mambo yatakuwa yamebadilika. Kwa hiyo bajeti ninayotumia mwaka huu siwezi nikatumia mwaka ujao. Lazima mambo yatabadilika.
Tangu mwaka 2019 unaanza mpaka sasa hivi tumefika Disemba hii. Budget yako ikoje? Yani kama bei gani hivi umetumia?
Ah, ni hela nyingi.
Hela nyingi zinafika milioni 10
Zinaweza kufika.
na zinazidi kabisa.
Zinaweza kuzidi.
E bwana, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu mwaka ujao uwe mwaka wa baraka sana kwako. Hii kitu ambayo tunatumia iwe bora zaidi, au tuweze kupanda hata bajaji ile tuendeshe mambo yakae sawa.
Ah, kikubwa ni dua, alafu kikubwa kingine ni kujituma tu.
Au vipi?
Yeah.
Waambie Watanzania wote kikubwa ni kujituma.
Kikubwa ni kujituma yani mtu asikudanganye eti kwamba mambo magumu hamna. Yani juhudi zako ndio itakufanya upate kipato.
Ah, wewe bajeti yako imekaaje ya mwaka 2019 na bajeti yako 2020? Tangu mwezi wa kwanza mpaka hapa tulipo, unahisi umetumia kiasi gani cha pesa?
I say sijapiga mahesabu nimetumia kiasi gani, lakini hela tunaotumia ni nyingi kutokana na maisha yamefanya nini? Yamepanda.
Yamepandaje sasa?
Ya, vitu vimekuwa kidogo, vitu vimekuwa juu.
Kwa mwaka 2020 unahisi utakuwa poa sana kwako?
Mimi nahisi nitakuwa poa kutokana mimi Mungu akinijalia uhai nahisi mimi niko poa tu.
Ah, umejipanga vizuri na 2020.
Mimi nimejipanga vizuri kutokana na uhai ninao fresh, nguvu ninazo fresh, namshukuru Mungu.
Ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli ukakaa naye sehemu moja, unamwambia kitu gani akiacha 2019 ili 2020 ikae sawa?
Mimi naambia sana sana waboreshe madarasa, sana sana sekondari, maana sekondari yanaonekana madarasa ni machache.
Kwanza unajisikiaje kumaliza mwaka?
Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ni mzima. Wako waliotamani kuona kumaliza mwaka lakini hawajaweza kumaliza, lakini mimi mpaka sasa hivi sijui, lakini nategemea kuvuka mwaka.
Aha, ndiyo. Sasa kitu gani ambacho 2019 hutokifanya wewe katika mwaka 2020?
Kitu ambacho sitakifanya mwaka 2020 yaani ni vingi, sijui.
Hata kimoja.
Sijui.
Okay, ukija kwenye masuala ya bajeti 2019 bajeti yako ilikuwaje? Ni tangu mwanzo wa mwaka mpaka unaisha, unahisi umetumia kiasi gani?
Sina matumizi makubwa nilotumia, lakini pia hayo hayo kidogo, kuna sehemu pia nilitumia vibaya.
Kwa hiyo nategemea mwaka 2020 niweze kubadilika katika matumizi yangu.
Bwana, tunahama 2019 tunaelekea mwaka ujao 2020. Mwaka 2019 kwako ulikuwaje?
Mwaka 2019 upande wangu ulikuwa na changamoto kubwa sana.
Kama
Changamoto za kifedha, kazi kama hivi unaona si bodaboda hapa nini tunapambana nini, lakini bado kipato chake kinakuwa kidogo sana. Unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa yani 2020 tumejipanga vizuri na tunaomba mzee wetu Magu afungue baadhi ya milango, unaelewa?
mambo hajakaa sawa kidogo.
Maana kiukweli 2019 hii mambo hajakaa sawa. Tunaomba afungue milango 2020 nini? Bwana tutusue, unaelewa?
Umeona? Sasa ningependelea zaidi kwa mwaka 2020 kama labda ningekutana naye ningeweza kumshauri kitu kama hicho. Ina maana 2020 basi watu wawe huru kuzungumza kile kilicho wanachokiona kana kwamba labda kiko tofauti, na wanazungumza sio kana kwamba wanazungumza kwa ubaya, wanakuwa wanazungumza ni katika kuna ni kujaribu kunyosha vile ambavyo vinakuwa vimefanyaje viko tofauti.
2019 watu wanasema kwamba pesa imekuwa ngumu. Wewe unawashauri nini wale watu ambao wanatafuta pesa? Tuingie mwaka 2020 mambo yawe mepesi kidogo.
Tunazidi kutafuta lakini mpaka sasa hivi hatuelewi, maisha yazidi kuwa magumu. Zamani bodaboda tulikuwa tunapata hela. Sasa hivi unaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni una 15,000, una 10,000. Zamani sisi tumeanza bodaboda, hakuna wakati kupiga 50,000, 70. Lakini kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu. Kitu kipiga piga haiwezekani. Ile hela ya zamani mpaka sasa hivi jamaa katufungia, tufungulie 2020. Jaribu kutufungulia milango ili kupata hela.
Unamwambia nini Rais Magufuli kwa mambo ambayo anafanya?
Mimi Mheshimiwa Rais si ninachomwambia nampongeza tu kwa sababu kwanza kauli yake nzuri, kasema hapa kazi tu. Na kwa vijana wengi mtu akishasema hapa kazi tu ina maana kwamba anamaanisha tu tufanye kazi. Kwa hiyo wale vijana ambao hawafanyi kazi wanakuwa ni wavivu nini, wao watapata tabu sana kwa sababu watakaa wanalalamika, mwisho wa siku haitasaidia kitu. Ila zaidi ya kufanya kazi, mimi ninachokiona kikubwa ndio hicho, tufanye kazi, tuwe na malengo, tuongeze juhudi. Kwa mfano kama mimi hapa ni bodaboda. Mimi naendesha bodaboda, kipato changu na wasikiliza, kuna watu wanasema zamani kulikuwa na kipato kikubwa si. Sasa huwezi kusema kwamba zamani ilivyokuwepo kipato, kadri na sisi tunavyokuwa watu tunazidi kuongezeka. Kwa hiyo na kile kipato kinaenda kinapungua. Kwa hiyo tunawekewa ile nani ya kawaida kwamba na mimi kipato kwa sababu sasa hivi tofauti na zamani tulivyokuwa tunapata si shilingi ngapi. Sasa hivi ninapata na budget na uwezo wa kujibudget kwa sababu ni kubwa, siwezi kusema ndogo kwa sisi bodaboda tunapata kipato, hatuwezi kulaumu sana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Haya bwana. Na mimi upande wa pili ndugu yangu we, habari za saizi?
Salama kiongozi.
Bwana, tunahama 2019 tunaelekea mwaka 2020. Mzunguko wa pesa kwa upande wako umekaaje?
Mimi naona mzunguko wa pesa sio mbaya sana, yaani kawaida. Mimi sioni kama kuna sababu ya kulalamika sana kwamba hali ni ngumu au ni vipi, ila kikubwa tu watu ni kupiga kazi tu. Hali yenyewe hii imekuwa hivi kwa sababu sio kwa ubaya, nadhani hata rais mwenyewe kazi anayoifanya inaonekana kiujumla ikoje. Kwa hali kuwa kama hivi, si kwamba labda ndio iwe sababu ya kusema kwamba hali imebana sana. Mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba iko fresh, yaani sio mbaya zaidi.
Ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli utamwambia kitu gani afanye kiwe poa sana 2020?
Apambane hivyo hivyo kwa sababu ni konki. Halafu mimi nashauri kama niwagusa upande wa wanawake wao wanafanyiwa upasuaji bure kama wanavyotoka kwenye mioyo, yani wanavyofanyiwa upasuaji wa moyo. Na kuna wamama wengi wanalia vilio, wana mauvimbe tumboni, naomba wasaidiwe bure, wafanyiwe upasuaji kama wanavyofanyiwa upasuaji wanawake watu wenye moyo mkubwa. Hata mimi hapa unavyoniona natembea na ukwaju, lakini nina bonge la uvimbe tumboni, sina uwezo wa kufanya upasuaji. Hali ngumu, lakini napambana hivyo hivyo
Aha, kwa hiyo unawashauri hata wale ambao kidogo wana matatizo nayo wajitume, wapambane ili waweze kupata pesa.
wapate pesa kwa sababu mwanamke usitegemee mwanaume, kwa sababu muda wowote huwezi jua mwenzako atatangulia mbele yake ni nani.
Bwana, tunaondoka mwaka 2019 na tunaelekea 2020.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais utamwambia kitu gani?
Swala la kwanza mimi la kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba angalie kuhusu masuala ya mikataba ya madereva tu baba.
Shida tunapata sana huku bablai.
Shida kama vipi? Yani hebu nielezee vizuri.
Shida kama hizo unakuta unaendesha gari kutwa nzima unalipwa 5,000 babu. Ndo kama hizo babu.
Kwa madereva wapate mikataba mizuri.
Kwamba ipangwe kwamba mishahara labda madereva walipwe, mikataba yao ifuatiliwe sana nini. Ndo kama hivyo.
Vipi kuhusu bajeti ya mmoja mmoja kila Mtanzania? Wewe bajeti yako 2019 umeona imekaaje?
Mwanangu si ndo kazi zenyewe hizi babu. Ndo kama hivyo yani. Mishahara ikishakuwa imekaa sawa nini, ndo unaangalia ustaarabu umekaaje, kwa sababu unakuta mwaka mzima unafanya kazi afu hamna kile ambacho unakifanya.
Sasa wewe ni dereva, umejiandaje na mwaka 2020 na umeandaa kufanya mambo gani?
Mimi nimejiandaa tu kwamba nikaongeze leseni yangu daraja liwe zaidi ya hapa yani baba.
Na unaamini mwaka 2020 mambo yatakaa poa sana?
Fresh sana kuhusu Magufuli mambo anayafanya mwanangu. Mimi agusie tu sekta ya madereva huku, mbona shavu babu.
Ila upande mwingine unampongeza.
Nampongeza sana Magufuli kwa vitu alivyovifanya. Sana tu babu.
Ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli ukakaa naye sehemu moja, utamshauri kitu gani akiache 2019 na kitu gani akifanye 2020?
Mimi naona tu yuko vizuri, aendeleze hivyo hivyo anavyotufanyia.
Aende na kasi hiyo hiyo.
Hiyo yuko poa.
Kwa upande wako wewe, bajeti yako ya 2019 tangu mwezi Januari mpaka sasa hivi unaona imekaa poa sana ama haijakaa poa?
Kwa upande wangu naona yuko poa kwa sababu ndio hivyo ninavyokuambia, ni kujituma na kuacha kulalamika.
Umejipangaje na 2020?
Nimejipanga vizuri na maendeleo yako poa kabisa, kabambe yani.
Au vipi? Sasa tunaondoka 2019 tunahamia 2020. Wewe umejipangaje na mwaka ujao?
Nimejipanga nije kuwa na mafanikio yangu, nije kuwa na saluni zangu zaidi ya hii hapa. Hivyo yani.
Ehe, ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli utamweleza kitu gani akiacha 2019 na 2020 ikae poa?
Mimi nitamwambia hapa kasi tu ule mwendo aliokuwa nao mwaka huu hapa, mwaka ujao akaze buti zaidi Hivyo yani.
kabisa. Ehe, na wewe upande wa pili unaitwa nani?
Irene.
Irene. Irene, mwaka 2019 kwa upande wako wewe ilikuwaje?
Iko vizuri, pia namshukuru Mungu kwa yote. Uzima pia tunashukuru. Vile vile hata kuendesha biashara ni yeye pia kasimamia, hivyo tunashukuru. Kwa hiyo
Mzunguko wa pesa kwa mwaka 2019 kwa upande wako ulikuwa vipi? Ulikuwa poa sana au?
Ni kawaida tu kama miaka mingine.
Na umejipangaje kwa 2020?
2020 iwe mara tatu zaidi hapa.
Mimi nikutakia kila la heri, lakini ukikutana na Mheshimiwa Rais utamwambia kitu gani 2020 akirekebisha kidogo?
Kwa spidi alionayo ni aendelee hivi hivi. Vile vile pia tunamshukuru kwa mengi aliyoyafanya. Mimi naamini 2020 atakuwa ni zaidi ya haya kwa sababu bado vingine anaendelea kuvifanya. Na vile vile pia kwa haya anaendelea kuyafanya, nchi yetu inazidi kupendeza zaidi. Tunaona wengine wanazidi kusifia na vingine pia wanatamani wangepata kama huko. Hivyo tunamshukuru pia kwa 2020. Mungu asaidie yaendelee mengine mazuri zaidi.
Nikupe mfano mmoja. Tumekaa ndani ya gari mimi, wewe na Rais Magufuli. Utamshauri kitu gani akiacha 2019 na kitu gani tuende nacho 2020 ili mambo yakae sawa?
Itakuwa ni ngumu kwa sababu ukimwambia aache hiki aende hiki, kwa sasa hivi mienendo anaenda naye, kwa watu baadhi wengine tunaona anaenda vizuri. Sasa tutamkataza chepi ili kisiende vizuri.
Ila kwa upande wako unaona Mheshimiwa Rais yuko poa sana.
Anaenda vizuri kabisa kwangu mimi nafsi.
Unamsifu sana.
Sana. Na kama ingewezekana aendelee.
Hali safi kabisa, uko poa.
Uko poa.
Bwana, ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli utamwambia nini 2020, kitu gani ambacho akifanye basi mambo yaweze kuwa sawa?
Kwanza I wish nimuone Mheshimiwa Rais, yani I please it. Japokuwa sina hiyo nafasi, sijulikani, ila mi namjua na appreciate sana kazi yake.
Ndio.
Nikiweza kukutana naye kama nikijaliwa Mheshimiwa Rais, nitamuomba. Kwa mwaka uliopita tumebanwa kidogo sisi kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo nikimuona I wish ningemshauri kwamba sisi wanawake na sisi tupewe kipaumbele kidogo. Yaani na sisi tuwe na sauti kidogo, tuwe na haki kidogo, kwa sababu maofisini huko wamejaa wanaume.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina, vijana wengi sana siku hizo wanalalamika maisha magumu, pesa imekuwa imekaza sana. Wewe unawashauri nini 2020 wafanye vipi ili mambo yakae sawa?
Mi nawashauri vijana wenzangu tuweze kufanya kazi ili maisha kidogo yawe yana afadhali, kwa sababu tukisema maisha magumu alafu umekaa nyumbani haiwezi kuwa marahisi, cha kwanza. Alafu wana vijana na washauri tuache kupora, tusijiuze kwa dada, tufanye kazi, tupambane. Maisha tutaona ni mteremko, lakini tukianza kumlalamikia sijui maisha magumu Magufuli sijui nini, hapana. Maisha ni mepesi. Mimi nawashauri vijana wenzangu tuweze kufanya kazi ili tuweze kufanikiwa na sisi tuwe na malengo kama wengine walivyokuwa matajiri.
Tunauama mwaka 2019 tunaelekea 2020. Mzunguko wa pesa kwa upande wako umekaaje?
Kiukweli mzunguko wa pesa ni mgumu, na naposema ni mgumu maana yake ni kwamba zile njia ambazo zilikuwa zinatakiwa, njia ambazo zilikuwa zinasababisha sisi kuweza kupata pesa zimekuwa finyu kwa sasa. Lakini pia kwa upande wa pili unaweza kusema si ngumu, kwa sababu kama ukijituma zaidi ya vile ulivyokuwa unajituma mwanzo, pesa utaiona. Unajua tunaposema pesa imekuwa ngumu ni kwa sababu tu zamani tulikuwa tumezoea ukifanya kazi hata kama sio kubwa sana unakuta unapata pesa kubwa sana. Lakini sasa hivi inabidi uongeze juhudi na maarifa zaidi. Yaani ujiongeze zaidi tofauti na zamani. Kwa hivyo lazima tukae kusema kwamba pesa ni ngumu. Lakini mimi naamini kwamba tukijiongeza zaidi ya zamani, pesa unaiona.
Maisha yamekuwa magumu sana. Cha ajabu wanaolalamika maisha magumu ni wale wenye elimu ya juu, wanaomaliza chuo kikuu wanalalamika ajira hamna. Lakini sijawahi kusikia mtu wa darasa la 7 analalamika maisha magumu. Unawashauri nini watu ambao wana elimu zao na wanalalamika maisha magumu, hawajiajiri, hawaajiriwi? Unawashauri vipi?
Unajua cha kwanza ambacho mimi nakiona, hawa watu ambao wana elimu kubwa ambao wanatoka vyuoni, asilimia kubwa wamejikita kuajiriwa. Yaani anasoma ili aajiriwe. Sasa ajira ni ngumu sasa hivi. Utaajiri watu wangapi? Tuko zaidi ya milioni 50 Tanzania. Ajira ngapi utaajiriwa? Serikali haina nafasi zote hizo. Lakini hawa watu ambao wana elimu ya darasa la 7, sisi ambao tuna elimu ya darasa la 4, wengine labda form 4, tushajitune kisaikolojia kwamba sisi hatuwezi kuajiriwa maana elimu yetu ni ndogo. Kwa hivyo automatically sisi tumejituma kufanya shughuli ndogo ndogo. Tunaendesha bodaboda, tutauza mishkaki. Kama umeona pia Mheshimiwa Rais juzi wakati yuko Chato, kuna kijana tu kajitokeza, mimi nauza chips na mishkaki. Ilikuwa ni nafasi kwake akaitumia kwa rais, rais akampa 100,000 kama mtaji. Akaenda mpaka kwa kibanda cha chips. Je, alishawahi kwenda kwa muhasibu akaongea vitu kama hivyo na akampa nani? Unaona kabisa kwamba watu wa hali ya chini wenye elimu ya chini tayari tulishajitune kisaikolojia kwamba sisi sio watu wa ajira. Kwa hivyo tunajituma, tutabeba mizigo, tutatoka hapo jioni tuna 5,000 yangu mfukoni. Lakini mwenye elimu yake yuko chumbani na baba yake na mama yake anasubiri ajira, asubiri. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba watu wenye elimu, hiyo elimu iwe tu ni mmoja kati ya source ya yeye kuweza kupata fedha, isiwe kwamba elimu ndio itampatia fedha. Maanake elimu alionayo aitumie vizuri kupata fedha, asisubiri kuajiriwa. Kama umesomea, kwa mfano umesomea labda tuchukue labda uhasibu, sio lazima uende ukaajiriwe benki au ukaajiriwe kwenye kampuni uwe mhasibu. Elimu yako ya uhasibu unaweza ukaitumia vizuri ukatengeneza shamba hata la nyanya. Umeelewa eh? Katika kutengeneza shamba la nyanya ukaona uuze kiasi gani, yani namna yako ya kucheza na pesa unakuwa unaijua kwa sababu tayari ushasoma. Lakini unaweza ukauza nyanya, ukauza genge, elimu yako ya uhasibu ukaitumia pale. Lakini usisubiri eti kuajiriwa benki. Hizo ajira mimi naamini hazipo, ni tujitume.
Bwana, mimi nashukuru sana. Plus 255 Tanzania, Dar es Salaam 2019 ndo ishaisha, na kama umepata bahati ya kuangalia watu walivyoweza kutoa maoni yao juu ya michongo imekaje, michongo ya pesa na tumejiandaje na 2020, maneno yaliyoongea kwa Mheshimiwa Rais ni poa sana. Tujipange basi tuishi hivyo, kwa sababu 2020 wote tunahitaji mambo yakae sawa. Mimi naitwa Dulaziz, this is the cash. Eh bwana, mchongo umekaa poa sana na this is the cash, tunakutakia kila la kheri. 2020 ikawa ya baraka sana kwako, kwa sababu wewe ukiwa baraka, baraka zikizidi sana mambo yanakuwa poa. Tunaipeleka Tanzania sehemu ambayo inatakiwa iwe. Mtafutaji achoki. Dulaziz, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. TZ Time Online TV. Nipo na wanafunzi ambao tunataka tuseme basi 2019 bye.